Hapa Rais, asanti sana kwa kututembelea hapa Kagio, na tunashukuru ya pesa ya kujenga soko mahali wote wa biashara watakuwa wanafanyia kazi. Kirinyaga. Juzi ulikuwa hapa, watu wetu wanaitumia barabara ya Kagwe. Your Excellency, ata year 2015 na ni wewe umefanya more than 12 meters, mahali imefika na mahali endelee hapo Kagumo itafika, ndio tuendelee mbele. Mimi najua barabara umeweka pesa ya kurudisha contractors wetu wote warudi waweze kufanya kazi. Nimukwenda barabara cito ciako naigana marera president ake barabara. Mimi niko na evidence, niko na uhakika na najua contractors wote wa barabara za Gichugu, wa barabara za Kirinyaga Central na barabara za Ndia wataingia ndio wafanye kazi, wamalizie hiyo kazi. Rais, tunakushukuru sana kwa hii project, sababu mimi ni mkulima wa rais wa mpunga. Rais, kuna maji umetuwekea lakini kidogo haijafika pale. Your Excellency, ndio wale wakulima wako chini kama mimi waweze kupata maji ya ukulima. Na ya mwisho, Your Excellency, tunataka kukuhakikishia ya kwamba hakuna mtu tutapea kura kwa sababu ya kuongea, tutampea kura kwa sababu ya ile kazi ametufanyia. Niguo kana tiguo? Si rais ametufanyia kazi? Ikifika pale 2027, Your Excellency, soko imeisha, barabara zimeisha, umetupatia maji, umetupatia stima, sisi watoto wetu wameenda shule, sisi tutakuwa na shida gani na rais? Si tutamwambia aendelee, tutamwambia kazi iendelee. Ya mwisho, kuna watu niliambia juzi wasifikirie mahali wako wanarara wanapanga. Sisi watu wa Kirinyaga tutawafuata bila mpangilio. Sisi sio koroni ya mtu, tutaamua njia yetu ile tutaenda mahali tunapata maendeleo, mahali tunapata maji, stima, barabara, hiyo ndio mahali tutafuata. Niguo kana tiguo? Nimugetekera kurumirira andu o uguo? Mimi nataka kukuhakikishia Rais ya kwamba watu hawa wote walikupatia kura hapa Kagio, na ikifika 2027 hakuna kitu itasimamisha sisi kupea wewe kura. Asante sana. Ni mwoga rais oke rĩngĩ. Wangapi wanasema akuje tena?
Very good.
Asante.
Mimi najua nimekuja hapa leo lakini ile stadium ya Wang'uru iko tayari. Mimi nataka kuja ku hand over kwa county government waweze kuendesha hiyo maneno. Narekebisha tu, kuna maneno kidogo kidogo imebaki, ndio nikuje ni hand over hiyo stadium. Na ile kazi ingine yote ambayo imebaki hapa, mimi nitakuja nishughulike nayo ndio tuweze kwenda mbele. Hapa niko na mjumbe wa Mwea, anaitwa mama wetu, anaitwa Mary Mainge, aseme tu jambo kwa ufupi.
God is good.
And all the time. Kirinyaga tumeshikilia serikali, tutashikilia William Samoei Ruto, na je deputy wake tutamshikilia. Yangu Mr. Rais ni machache. Hapa Riandera tuko na police post, walikuwa evicted last week. Sasa hatuna police post hapo, na tuna tourist circuit iko na economy ya 3 billion hapo na ina employ more than 300 people. Bwana Rais, na kuomba enhance Rokanga police post to a full police station. Mr. Rais, na kuomba KEMRI imekwama, na kuomba tuongezee pesa hiyo mradi ya KEMRI tumalize chap chap. Mr. Rais, najua nataka kukushukuru, mabarabara umesema yote inarudishwa. Asante sana, na asante sana kwa kutuongezea stima, lakini nakwambia nunua na kurequest, nunua mchele yetu. Tuko na mchele kwa mastore na ni mingi sana. Before you import any rice into this country, buy the Mwea rice. Na sisi Bwana Rais, na kupromise watu wa Kirinyaga tuko nyuma yako. Sisi tunajipanga. Sisi hatutakuja kupangwa na watu hawana plan. Tutapangwa, hatutapangwa? Na sisi tutajipanga nyuma ya rais na Deputy President Kithure Kindiki. Kwa hiyo machache, asanteni sana.
Na kama ataona vile mtapangana na yeye, nitampatia pesa aweze kuwanunulia mchele yenu kabla hatujaagiza mchele kutoka mahali pengine popote. Vile vile mimi nataka nisikie mambo umesema ya police station, I will follow up ndio tujue vile tutafanya. Kwa sababu imekuwa jioni, wacha niulize wewe nani sasa? Gitari, dakika moja huyu.
Thank you, Your Excellency. Thank you for coming to Kagio. Kuna mtu alisema ati huwezi ukafika Kagio. Huku ni Kagio ama si Kagio? Huku ni Kagio ama si Kagio? Your Excellency, Kirinyaga is a unique county. It's a county that did not have a KMTC. But Governor Minji Minji ametoa shamba ya kujenga KMTC. Na sisi tukaweka pesa ya NGCDF, we are starting. Na niliongea na PS Hinga, anatujengea manyumba ya accommodation. Mungu akubariki sana na akupe mwaka mingi. Asanteni.
Thank you. Niko hapa na Kimani, niko.